Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuhal mushahidul kiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Bila shaka unaponiona nikiwa katika mazingira mtaani, unakumbuka kwamba tunakuja na Kumbuka Tujifunze. Tumeingia mtaani kwa mara nyingine nikiwa na swali. Tunakumbuka kwamba katika hali ya kawaida katika maisha yetu Waislamu, unapoanzisha jambo jema likaendelezwa, basi kile chema kitakachopatikana kutokana na uzalisho wako wa lile jambo jema, basi na wewe utakuwa na fungu ndani yake. Lakini kinyume chake pia, ukianzisha jambo baya, watu wakaliendeleza jambo lile baya, pia utakuwa unapata ubaya ndani yake, maana yake unapata dhambi kama ambavyo kuwa watakuwa wanapata wale wanaloliendeleza. Leo nipo na swali ambalo linasema kwamba tunakumbuka kwamba enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulijengwa msikiti kwa ajili ya Mtume. Sasa kuna swahaba miongoni mwa maswahaba alipeleka taa pale msikitini, na yeye ndo mtu wa mwanzo kuweka utaratibu wa kuwekwa taa misikitini, na ndio maana mpaka leo hii misikiti mingi tunaona kuna taa. Tukumbuke kwamba kuna muasisi ambaye alianzisha hili swala zima la uwekaji wa taa katika misikiti yetu. Sasa mimi nataka nitajie jina na yule swahaba alikuwa ni swahaba gani aliyeweka taa msikitini, yaani swahaba wa mwanzo ama mtu wa mwanzo kuweka taa msikitini, jina lake anaitwa nani? Mimi naingia mtaani, nikirudi nitakuja kusanuka na komenti zako kupitia hapo chini ambazo umeniandikia, tupate kutambua, je, unamkumbuka huyu swahaba? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Ah, sho.
Unaitwa nani?
Ah, Ali Kasim Muhammad.
Sho maana yake nini?
Ah, sho yani uhakika.
Yaani sho ni Kiingereza au hakika ni Kiswahili chake?
Kiswahili chake, naam.
Umesoma wapi English hiyo?
Regeza mwendo hapo.
Ulisoma English course regeza mwendo?
Eh.
Bwana, nataka unitajie jina la swahaba ambaye ndiye muasisi wa uwekaji wa taa za msikitini. Yaani yeye ndo mtu wa mwanzo aloweka taa kwenye misikiti. Mpaka kufikia leo hii misikiti tunaona inawekwa taa tofauti tofauti, lakini kuna swahaba fulani ambaye kwa yeye ndiye mtu wa mwanzo kuweka taa msikitini.
Kweli shehe simjui.
Ah bwana wewe.
Naam.
Ulo linaambia show, mimi nikafikiri show itaendelea hivi, show kitonga sasa.
Simjui.
Au sio?
Ehe.
Tumuulize babu au?
Tumuulize babu yule.
Inshallah. Ikitokezea fursa kujifunza, tayari kujifunza?
Ah, nipo tayari.
Madrasa vipi kwanza?
Anaenda show.
Madrasa inaitwa madrasa gani?
Madrasatul Hidayah.
Madrasatul Hidayah.
Naam.
Si nani yako wewe?
Sio mpenzi wangu.
Asante sana.
Asante pia.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Vipi hali?
Safi tu, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Juma Mohamed Hindi.
Juma Mohamed Hindi.
Ndio.
Vespa haina shoti hii mzee?
Hamna kitu mo.
Au kwa ajili ya kwenye kampeni, kwa sababu msimu wa kampeni Vespa kama hizo ndio zinatoka, ndio imetoka kwa ajili hiyo.
Hamna, kuna mistake tu kidogo hapo ilipata, kwa hiyo iko kwa fundi garage sasa hivi.
Lakini mistake hazijakupata na wewe, kwa sababu na kama hii imepata mistake hii, wewe ulikuwaje wewe?
Kawaida tu. Kawaida tu.
Okay. Bwana, nataka nitajie jina la sahaba ambaye ndiye mtu wa mwanzo kuweka taa msikitini. Yaani ndiye yeye ndo sahaba ambaye alikuja na idea ya kuweka taa katika misikiti. Na ndo mpaka leo misikiti mingi tunaona ina taa, lakini kuna mtu huko mwanzo ambaye ni swahaba ndiye wa mwanzo kuweka taa katika msikiti wa Mtume kule. Alikuwa anaitwa swahaba gani?
Huyo atakuwa Sahabatur Rahman huyo.
Sahabatur Rahman. Bwana wewe.
Ndio.
Ulikopia wapi hilo?
Mimi sina jua.
Ulisoma madrasa?
Ndio, nimesoma.
Madrasa gani? Sio kaniambia madrasa tu Hidayah, kwa sababu kuna jamaa ananiambia Hidayah kanitajia mtu kama dada yake hivi, sijui shangazi yake.
Madrasa Takwa.
Takwa. Ikitokezea fursa ya kujifunza zaidi masuala ya dini, mpo tayari kuendelea kujifunza?
Ndio.
Inshallah tuendelee kujifunza masuala ya dini tuweze kujua hapa na zaidi na zaidi.
Inshallah, inshallah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mzee, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Wewe unaitwa nani?
Mohamed Nasoro.
Mohamed Nasoro. Na wewe?
Babino aka CR7.
Babylon.
Yes.
Aka CR7.
Ndio fundi wa mpira duniani.
Dunia nzima.
Yes.
Na wewe umeniambia nani vile?
Hazard.
Hazard. Hazard na mwili huu mzee?
Ana mwili kama huu hujamuona?
Hazard yule wa Real mwili kama huu?
Huyo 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 yajeza namba 7 mgongoni, fundi wa mpira yule.
Mzee unanizonga.
Ah, siku zongi nakwambia kweli.
Hazard wa Real mzee ana mwili kama wa huyu.
Ehe.
Maskani inaitwaje?
Maskani Vitonga FC. Naona ile pale juu.
Vitonga FC.
Eh.
Unajua maana ya Vitonga?
Ah, maana yake tunaijua sasa.
Maana yake nini?
Eh?
Babylon. Vitonga maana yake nini?
Babino, Babino.
Babino.
Yes.
Vitonga maana yake nini?
Teremko hiyo.
Mteremko.
Napenda vitu rahisi.
Ah. Wampenda vitu rahisi washikaji maskani hapa. Ushakupata kitu rahisi?
Shapata hapa.
Vingi tu.
Maembe, ehe.
Ah, okay. Sasa twende kwenye pointi. Mimi nataka unitajie jina la kwa nyote wawili. Kila mmoja atasikia swali afu atajibu kwa vile ambavyo kwa yeye anafahamu. Nataka unitajie jina la swahaba ambaye yeye ndo mtu wa mwanzo kuweka taa msikitini. Yaani zamani ilikuwa misikiti mingi haina taa enzi za Mtume. Sasa swahaba huyu ulipojengwa tu msikiti wa Mtume pale, yeye ndo alienda kupeleka taa, regardless kwamba ilikuwa ni taa ya aina gani, lakini ilikuwa ni taa. Nataka utajie swahaba ilikuwa anaitwaje?
Nenda kama zangu kwanza huko.
Si tumeanza huku mzee?
Ah, nenda huko.
Hazard.
Ah, si mzee T sijui. Ah, takuwa nenda huko sifahamu. Nenda.
Naam. Nani mnasema vile?
Eh, hivi.
Mzee nani? Hazard unaniangusha bwana. Kwani mzee T? Mzee T ni nani mzee T?
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Nenda huko, nenda huko, nenda.
Tumezungumzia swahaba. Wewe hujataja fundi wa msikiti wenu, lakini
Nenda huko. Fundi wapi?
huyo uliomtaja si fundi wa msikiti wenu?
Ah, yule pia fundi pia msikiti naye pia hivyo hivyo.
Yaani ni fundi wa msikiti wenu.
Ehe, naye pia fundi wa msikiti hivyo hivyo naye pia.
Lakini si swahaba eti.
Ah, pale nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi.
Jamani, nasema swahaba ambaye aliweka taa kwa mara ya mwanzo katika msikiti kule, katika msikiti wa Mtume anaitwa Mzee T. Huyu si swahaba, lakini ni mmoja miongoni mwa wahusika wa msikiti fulani hapa Unguja, maeneo ya Mwera. Sasa alifikiria labda kwa vile yeye ni msimamizi mkuu pale msikitini, huenda akawa ndo anahusika na hilo swala. Kajibu kwa mujibu alivyofahamu yeye. Nikirudi kupitia comment hapo chini nitakuja kunijibu.
Eh, nimefahamu mimi. Eh.
Mzee hapo narudi kwako.
Da.
Unamuunga mkono yeye au unahisi haipo sawa?
Siwezi kumuunga mkono, lakini na mimi mwenyewe najaribu, sina uhakika Saidina Othman.
Saidina Othman.
Kwa kujaribu tu hiyo.
Uhakika.
Sina uhakika, nimejaribu.
Madrasa tumepita lakini kidogo.
Hatujapita.
Ah, bwana unaniangusha bwana. Sasa si kwenye vitongo anateremka tu kwenye masuala ya dini.
Tunasikia tu katika misikitini, mihadhara, katika maredio, lakini hatuna uhakika na hivyo vitu, tunasikia sikia tu.
Ikitokezea fursa ya kujifunza, yani Riyadh tumekuja timu nzima, bwana tukupeleke Sudani kusoma. Upo tayari kujifunza zaidi?
Tuko tayari.
Na
Peke yangu na wenzangu tupo tayari.
yani maskani nzima mpo tayari kujifunza?
Yes.
Inshallah, asante sana. Na wewe mzee vipi? Upo tayari kujifunza zaidi?
Nipo tayari.
Inshallah. Lakini mzee T ni muhusika wa msikiti wa kwenu nyinyi, si swahaba, sawa?
Ndio, ndio.
Inshallah, asante sana.
Wapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Shukuru.
Yusuf Shukuru. Mishemishe gani hapo unafanya?
Mishemishe nafanya biashara, nauza duka kusema kweli.
Unauza duka, unauza kama mchele nini nini?
Mchele nauza, viungo, naenda kuchukua sokoni na kuja na kuuzia biashara.
Viungo vya watu?
Sio viungo vya watu, viungo kama mbatata, tungule, bilingani, nyanya, pilipili boga na vitu tofauti tofauti.
Kwani mbatata ni kiungo?
Mbatata ni kiungo ndio.
Okay, asante. Bwana, mimi nataka nitajie swahaba ambaye ndiye mtu wa mwanzo kuweka taa msikitini. Tuachane na kwamba aliweka taa ya aina gani, lakini ni swahaba ambaye huyu ndo mtu wa mwanzo. Ulipojengwa tu msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alipeleka taa pale msikitini, na ndo samana sasa hivi kuna utaratibu huu, misikiti yetu mingi na taa. Alikuwa swahaba gani yule?
Kusema kweli simjui.
Short and clear yani.
Sheti simjui.
Umjui.
Ehe.
Ikitokezea fursa ya kujifunza masuala ya dini, upo tayari kuendeleza taaluma hii ya dini ya Kiislamu?
Kujifunza naweza kujifunza ndio.
Sasa hivi unajifunza sehemu pengine kama kwenda darasa au madrasa?
Bado sijaanza kuenda.
Kuna tofauti ya darasa na madrasa?
Utofauti ya darasa na madrasa upo utofauti wake.
Tofauti yake nini?
Utofauti wa madrasa
Madrasa na darasa, tofauti yake nini?
Madrasa na darsa hana utofauti kusema kweli.
Ndio yale yale.
Ehe, ndo yale yale.
Asante sana bwana, shukrani sana.
Asante nawe, kazi njema.
Asante. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Faridi Madagaa.
Fardi Madagaa.
Yeah.
Madagaa yako wapi?
Madagaa nimeshamaliza, lakini wanapendelea sana kuniita Faridi Madagaa kwa sababu ndo almaarufu.
Maarufu, yani umaarufu wako umetokana na kazi yako.
Ndiyo.
Asante sana. Bwana, mimi nataka unitajie jina la swahaba ambaye ndiye mtu wa mwanzo kuweka utaratibu wa kuweka taa misikitini. Tunakumbuka kwamba unapokuwa unafanya jambo jema likaendelezwa, basi zile thawabu ambazo kwa zitakuwa zinapatikana wewe una fungu lako. Lakini pia kinyume chake ukifanya mambo maovu, Mungu atunusuru nayo, watu wakiendeleza uovu ule, nao pia watakuwa wanapata dhambi. Sasa kuna swahaba mmoja kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulipojengwa ule msikiti wa Mtume ule, yeye ndo mtu wa mwanzo kupeleka taa pale msikitini. Sasa nitakuwa nitajie jina lake yule swahaba alikuwa ni swahaba gani?
Kwa kweli kwanza nianze na bismillahirrahmanirrahim kwa kutokana na hili swali jinsi lilivyo ni pasua kichwa kidogo.
Asante sana. Pasua kichwa.
Yeah.
Kivipi yani kwamba gumu sana au pasua kichwa kwamba kama la kipuuzi hivi?
Hapana, maswali yote si ya kipuuzi kwa sababu kila maswali huwa na maana yake.
Hakika.
Umeona eh? Lakini pasua kichwa kwa maana yani gumu.
Gumu.
Lakini ngoja nijaribu kwa vile kwa ule uelewa wangu jinsi ninavyofahamu.
Inshallah, bismillah.
Kutokana na hilo swali ulioniuliza, katika kumbukumbu yangu mimi nakumbuka jina la swahaba,
Jina lake unalikumbuka?
lakini katika ukoo wake mwingine siufahamu.
Na tulitaje ile jina la sahaba wenyewe ni sahaba gani? Hapo hapo mimi nitarizika na hapo.
Katika kumbukumbu yangu swahaba huyu anaitwa Tamimu.
Tamim.
Yeah.
Uhakika.
Bila shaka ni uhakika.
Mashallah.
Lakini katika chimbuko la ukoo wake, mababu, mabibi, hapana.
Mashallah, umekumbuka kwa hakika kile ambacho kwa umekikumbuka. Wengine watajifunza kutokana na uelewa wako na kile ambacho kwa umewafikishia. Hongera sana.
Asante sana.
Unawaambia nini watazamaji wa Riyadh TV juu ya kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu namna hii? Walau ukitokezea kuuliza swali basi uwe kama ukupata lote zima basi hata nusu umelipata. Unawaambia nini?
Kutokana na swali kama hili mimi mwenyewe yani ni swali moja zito sana. Kwa hiyo na ninachowasihi wanajamii, umeona, yani tufanye sana yani murajabu, yani
Muraja wa masuala ya dini yetu.
ya ndio, yani tuwe tunajikumbushia sana yani, kwa sababu yani mambo ni mengi, yani mambo ni mengi ndio, lakini yani tujitahidi sana tusome yani.
Asante sana bwana. Kwenye dini bango ni kubwa, alafu picha ni ndogo.
Yeah. Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV umepata kujifunza, lakini pia umenufaika kutokana na kile ambacho tulikipeleka mtaani siku nzima ya leo, na tulikuwa na swali zuri kwa ajili ya wanajamii ambao swali letu lilikuwa linasema kwamba ututajie swahaba ambaye ndiye muasisi wa uwekaji wa taa msikitini, na huyu aliweka taa katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ikawa ni kawaida kutoka kipindi hicho mpaka leo misikiti mingi tunaona imewekwa taa. Tunajua kwamba kila kitu ambacho kuwa kinatokezea tayari kuna watu ambao waliwahi kukifanya, na tunaambiwa unapofanya kitu chema watu wakakiendeleza, kuna ujira ndani yake ambao kwa unapewa nawe unapata kutokana na kile ambacho watu wanakiendeleza. Lakini kinyume chake, kama tulivyosema, ukifanya kitu kiovu, Mungu atunusuru na atuepushe na hivyo vitu viovu, basi pia na wewe utakuwa unapata dhambi kutokana na kile ambacho watu wanakiendeleza. Tulipeleka swali hili mtaani na tukaona baadhi yao walojibu kadri ya uwezo wao na wakatufikishia kile ambacho kipo katika nyoyo zao wanakikumbuka. Mimi nirudi kukupatia jawabu rasmi, lakini pia nimepata kupitia comment walioedit sana wameedit, lakini pia waliojaribu wamejaribu. Jibu sahihi linasema kwamba swahaba huyu aliyekataa msikitini kwa mara ya kwanza na ikawa utaratibu ni mwendelezo mpaka leo hii tunapata kuona misikiti tofauti tofauti na taa za kupendeza, anaitwa Tamim bin Dari. Tamim bin Dari. Huyu ndo swahaba wa mwanzo aliyeweka utaratibu wa uwekaji wa taa katika misikiti.
Na yeye aliweka katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadi kufikia hapa mimi niseme kwamba sina la ziada, hadi wakati mwingine panapo majaliwa. Nyuma ya kamera alikuwepo Yasir Salum, aliwezesha mimi na wewe tukaweza kupata kuonana na kukufikishia kile ambacho tumejaliwa. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu yarallahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.